Inna ummi matat, mama yangu amefariki, wa alaiha saumu Ramadhan, ili hali anadaiwa funga za Ramadhan. Afa asumu anha ya Rasulullah, nimlipie? Mwanamke huyo kaja kusema nini sasa? Kasema ya Rasulullah, inna ummi matat wa alaiha saumu Ramadhan, afa asumu anha? Mtume wa Allah, mama yangu mzazi amefariki. Allah awarahamu sote tuliofiwa na mama zetu na baba zetu. Allah nakuomba kwa utukufu wako, kwa rahma zako na baraka zako, wale ambao tumefiwa na wazazi wawili au mmoja wao, wasameh wazazi wetu, wafutie madhambi wazazi wetu, wakirimu wazazi wetu, wape daraja mbele yako wazazi wetu, na walaze pahala pema peponi ya Rabb. Na wale ambao wazazi wao wako hai wote wawili au mmoja wapo, Allah wahifadhie na watunzie wazazi wao. Mwanamama anaumiza kichwa, mama yake mzazi kaondoka na madeni ya Allah, deni la funga. Inna ummi matat, mama yangu amefariki, wa alaiha saumu Ramadhan, ili hali anadaiwa funga za Ramadhan. Afa asumu anha ya Rasulullah, nimlipie? Hajui maskini, anataka kujua. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi wa wasomi, mwanadamu mwenye IQ kubwa ulimwenguni, hakuna kama yeye mtume wetu Muhammad. Akamuuliza swali, akamwambia araaiti law kana ala ummiki dainun akunti taqdinahu, naomba nikuulize, je, mama yako angelikuwa anadaiwa deni la pesa na marafiki zake, majirani zake, mashoga zake, laiti mama yako angelikuwa anadaiwa deni la pesa na mali na wanadamu, je, ungelihangaika kwenda kumlipia? Akasema naam, bila shaka nisingelala, ningekopa, ningeenda kulia kushoto kuhakikisha mzazi wangu asiteseke huko aliko, ningemlipia madeni yake. Bwana Mtume akamwambia uqdu, basi natoa agizo kwenu nyote, lipeni madeni ya maiti zenu, madeni ya funga. Fallahu ahaqqu bilwafa, Allah ndio ana haki zaidi kulipwa haki zake. Allahu akbar. Kama hili halitoshi, Alimamu al-Bukhari riwaya nyingine katika hadithi hiyo hiyo, hadithi nambari 1953, Alimamu Muslim hadithi nambari 1148, hadithi ya Abdullah ibn Abbas yule yule. Riwaya nyingine iliyokuja katika mfumo mwingine, jaat imra'atun ila rasulillah, mwanamke mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, faqalat ya Rasulullah, akasema ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu nadhrin, anadaiwa funga ya nadhiri. Aliwahi kuweka nadhiri, Allah akifanya hiki, Allah akimpa wepesi mwanangu, Allah akimfungulia mwanangu, nitafunga mimi siku kadhaa. Kama mnavyojua mama zetu, Allah awarahamu na awahifadhi walio hai. Lakini bahati mbaya mama amekufa hali ya kuwa hajatimiza nadhiri yake ya funga. Afa asumu anha, je, nimlipie nimfungie? Bwana Mtume akasema araaiti law kana ala ummiki dainun, wasemaje, waonaje mama yako angelikuwa anadaiwa deni la mali, deni la pesa na viumbe, faqadaitihi kana yuaddi dhalika anha, kisha wewe ukajitahidi kwenda kumlipia hayo madeni, ingelikuwa umemalizana na mama yako, Umemaliza tatizo la mama yako? Nafsi yako ingefurahi, alhamdulillah, nimelipa madeni yote ya marehemu mama yangu. Yule mwanamke akasema, naam, bila shaka ya Rasulullah, ningejaliwa kulipa madeni ya mali ambayo anadaiwa mzazi wangu, basi nafsi yangu ingeburudika sana. Bwana Mtume akamwambia, fasumi an ummiki, basi funga haraka sana, mlipie mama yako funga ya nadhiri aliyoiweka, kwa sababu hili ni deni kama madeni mengine. Allahu akbar. Al-Imamu al-Bukhari katika riwaya nyingine anasema siku nyingine tena kaja mwanaume sasa. Mwanaume sasa anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad, ana suali kama hili hili, anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mwanaume mmoja amekuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat, hakika ya mama yangu mzazi amefariki, wa alaiha saumu shahrin, na anadaiwa funga mwezi mzima. Subhanallah, mwezi mzima hakuweza kulipa. Afa aqdihi anha, sheria inasemaje? Je, napaswa kumlipia? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam naye akamuuliza swali kama lile lile alilomuuliza yule mwanamke, akamwambia, araaita in kana ala ummiki dainun akunta qadihi, wasemaje wewe mwanaume, mama yako mzazi lau angelikuwa anadaiwa deni la pesa, deni la mali na watu na viumbe na wanadamu, je, ungemlipia? Akasema naam, ningemlipia bila shaka. Akamwambia, fadainullahi ahaqqu an yuqda, basi kwa taarifa yako deni la Allah, deni la funga linastahiki zaidi kulipwa. Na hapa niweke angalizo ndugu zangu, wagonjwa wako aina mbili katika Ramadhani. Nitoe angalizo na faida kwa sekunde chache kwa idhni ya Rahman. Mzazi wako ikiwa ameugua ndani ya Ramadhani au nje ya Ramadhani, nani stop, hakuwahi kupona, akafariki na maradhi yale, hana deni mbele ya Allah, funga hadaiwi tena, na nyinyi msihangaike kumlipia. Sasa nani anayedaiwa? Sasa anayedaiwa ni yule mzazi ambaye aliwahi kuugua au akapata dharura akashindwa kufunga. Ramadhani imekwisha, Allah akamrejeshia siha yake na afya yake, akapata fursa ya kulipa, akazembea, kisha akafariki. Huyo kaondoka na deni la Allah. Kwa nini? Kwa sababu alipata bahati ya kupona, akapata fursa, akazembea kulipa. Lakini yule aliyeugua mwanzo mwisho hajawahi kupata nafuu mpaka akafa, Ramadhani imeingia imetoka, anaumwa tu, maradhi yale ndio sababu ya kufariki kwake, hakuwahi kupona, hana deni mbele ya Allah. Hili lichukueni Waislamu. Niseme kwa kumalizia, ayuhal muslimun, enyi Waislam, ala falnaqdi duyun Allah, enyi Waislam, tujitahidi basi kulipa madeni ya Allah, duyun siyam, hasa madeni ya funga, kabla an yudrikana almaut, kabla ya umauti kutufikia. Tathmini inaonyesha fanya ya kwako mwenyewe, usitegemee watoto wako. Hujui ukija kuondoka kama wataumiza kichwa, Kama yule mwanamke aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad au yule mwanaume aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, wote wanasema mama yangu mzazi amefariki, ana madeni ya Ramadhan, je, tumlipie? Watoto wa zamani, watoto wa sasa wamedata na wamejizima data. Usitegemee kama watakuja kukulipia madeni yako, asilimia kubwa isipokuwa wachache. Lipa madeni yako, usimtegemee mwanadamu. Na pengine inaweza kawa ni siri yako, hakuna anayejua katika watoto wako kama unadaiwa. Hilo litakuwa ni baya zaidi kwako. Ya man bidunyahu ishtaghal, aliyekuwa bize na dunia yake, wa gharrahu tulul amal, mwenye kudanganyika na matumaini marefu. Almautu yati baghtatan, umauti unakuja ghafla ghafla tu. Walqabru sunduqul amal, na kaburi ndiyo sanduku la matendo yako. Tulipe basi madeni ya Allah jalla fi ula, hasa madeni ya funga, na tusitegemee kulipiwa na wengine. Na ikitokea mmoja wetu akaondoka duniani ili hali ana madeni ya Ramadhan, ni wajibu wa familia yake kumlipia. Hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 1952, katika Sahihu Muslim hadithi nambari 1147. Bwana Mtume anasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki hali ya kuwa ameacha madeni ya funga, basi watu wake wamlipie. Na hapa sina budi ya kutoa faida kwa uchache sana, vipi unaweza kumlipia hayo madeni. Mfano, mko watoto watano, mzazi anadaiwa funga ya siku 5. Mkiamua watano wote mkatia nia, kesho Jumatatu sote tufunge tumlipie mzazi. Je, zitahesabiwa ni funga moja au zote tano? Jawabu ni funga zote tano. Subhanallah. Mko watoto 10, mzazi kaacha funga ya masiku 10, fungeni siku moja nyote, kuleni futari pamoja, kuleni daku pamoja. Kwa siku moja umemaliza madeni yote 10 ya mzazi wako. Allahu akbar. Hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu Waislamu. Na kwa kumalizia hotuba yangu, maulama wamekuwa na kauli mbili. Wako waliosema atakayefariki na madeni ya funga asilipiwe funga, bali badala ya funga tulishe maskini mmoja kila siku kwa kadri ya masiku anayodaiwa. Kauli ya kwanza. Kauli ya pili ya maulama waliosema hapana, anayedaiwa deni la funga ndugu zake wamlipie funga kama funga. Na hii ndio kauli iliyo sahihi, kwa sababu hadithi nyingi zinasema hivyo. Mfano, hadithi niliyowasomea hivi punde inasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki ili hali ana deni la funga afungiwe na watu wake. Na Qur'ani imesema kwa kumalizia katika Suratul Baqara, wa an tasumu wa an tasumu khairun lakum wa an tasumu khairun lakum in kuntum ta'lamun, na mkifunga ni kheri kwenu lau mngelifahamu hilo. Chonde chonde, tunao daiwa madeni ya funga, tulipe madeni ya funga, tuache kujidanganya. Ukiuchuna ukauchubua haumkomoi mtu, unajikomoa mwenyewe, kwa sababu deni hilo sio la mtu, deni ni la Aliyeumba watu Allah, na ukifa na madeni yako, madeni yake, hali yako inaweza kuwa ngumu siku hiyo. Allah atusaidie tuweze kulipa madeni yake na madeni ya viumbe wake.